Harusi ya Harmonize imekuwa na matukio mengi sana makubwa na pengine yameshindwa kufahamika kutokana na usiri wa harusi hii. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, baadhi ya matukio yanazidi kuonekana kwa sababu kuna vitu vingi tunaweza kuviona kutokana na videos ambazo zimeanza kusambaa kuonesha kile ambacho kiliendelea kwenye harusi ya Harmonize, au sio? Sasa kuna hii nyingine ambayo hii ni kuhusu baba yake Harmonize kumshukuru Diamond pamoja na mama yake kwa kumlea ama kumkuza Harmonize na kusababisha mambo yote makubwa ambayo yanaonekana sasa hivi Harmonize, unaelewa? Kwa sababu hata kama Harmonize anataka kuondoka WCB bado itaendelea kubakia hivyo milele yote kwamba Diamond ndiye aliyemfanya aonekane na kumfanya leo awe mtu mbele ya watu kwenye industry ya muziki, au sio? Sasa nataka usikilize kidogo tu alichokiongea babake Harmonize.
Nasema nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoweza kumshukuru Nasibu Ibn Abdu pamoja na mama yake Nasibu, mama Nasibu. Hawa ndio waliosababisha mpaka hivi leo makundi ya sehemu mbalimbali. Naona hapa tuna watu ambao tumekusanyika rangi tofauti, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni dalaili ambazo zipo hata ndani ya Qur'ani. Mungu katika sheria kule ndani ya Qur'ani anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ikhtilafa alwanakum wa alsinatakum inna fi dhalika alayat. Kuna dalili tosha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu kutokana na mama mmoja.
Well, sasa huyo ni babake Harmonize wakati anamshukuru Diamond pamoja na mama Diamond kwa kumfanya Harmonize kuwa hapo, na ndio maana akasema kuna sehemu anasema kwamba yeye wao ndio wamesababisha hizi rangi ambazo tunaziona hapa leo kwenye harusi zionekane ama ziwepo. Unaweza ukaelewa rangi anamaanisha kwa sababu Harmonize kampata Sarah baada tu ya kuwa star, asingekuwa maarufu pengine asingempata hata huyo Sarah. Na ndio maana hata kwenye hii harusi unaona kuna Waitaliano walikuwepo hapo, ina maana ndugu wa Sarah, lakini vile vile kuna watu wengine ambao ni ndugu wa Harmonize. So huo mchanganyiko haujaja tu, ni kutokana na Harmonize amekuwa maarufu, na umaarufu huu obviously umeletwa na Diamond, bila kumsahau mama mzaa chema, mamake Diamond.
Ya, ni kweli kabisa, na nimependa busara za babake Harmonize kwa sababu kama mtu anafahamu nini ambacho kimemfanya mwanae kuwa pale, mafanikio ya Harmonize yametoka wapi, mzee anaelewa kabisa kwamba Mondi ndio sababu ya msingi ya kumfanya Harmonize kuwa hapa leo. Yuko na mafanikio makubwa, anafanya mziki vizuri na amemuoa Sarah ambaye ni mzungu. So ni nguvu ya Mondi kumshika mkono na kumpa support. Na kuna sehemu nilisoma kwenye Instagram, kuna mtu ameandika kwamba kuna haja ya kila mmoja kumsifia Diamond kwa sababu katika mziki wa hapa nyumbani Tanzania amechangia kwa asilimia kubwa kufika hapa, kwa sababu tunaona wasanii wengi sasa hivi wanakuwa wakubwa kupitia yeye. Mziki umekuwa na changamoto kubwa, kila mmoja anapambana kupeleka mziki mbele. Na huyo mtu akaongezea kwamba mfano mzuri ni Harmonize, sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa, anafanya ngoma kali na amekuwa na uwezo wa yeye mwenyewe kujiendesha mwenyewe. So nimependa kuona mzazi kwamba amekubali kuona kabisa kwamba Nasibu ama Diamond ni sababu ya msingi ya kumfanya Harmonize kuwa hapa. Lakini pia hata Mama Dangote, mama yake Diamond, ambaye amekuwa akimsupport Mondi kuanzia anaanza mziki mpaka hapa, kwa sababu pia Mondi kufikia hapa ni mama yake mzazi. Mama Dangote amekuwa ana support kubwa sana kwa Diamond kufika hapa. So inapendeza kuona kwamba mzazi wa Harmonize anaelewa, anatoa fadhila kwa Diamond kwamba yeye ni sababu kubwa sana ya pengine Harmonize kuwa hapa na mengine yote ambayo pengine yanatokea katika mziki huu. So ni kitu poa sana kuona mzee anatoa fadhila kwa Diamond, inapendeza by the way.
Sifa kubwa ya mzazi ni kuwa na busara, unaelewa kuliko hata mtoto, na ndio kitu ambacho amekionyesha hapa babake Harmonize, kuonesha busara ya kwamba mwanae hajawa tu, hajajileta, hajashushwa kutoka mawinguni. Kuna watu ambao walimshika mkono na wameweza kumfikisha hapo. Utakumbuka hata jana, nimeweka story hapa ya Zamaradi. Zamaradi alimwambia Harmonize akasema katika maisha ili ufanikiwe lazima kuna watu wakushike mkono, and of course usiache kuwathamini hao watu. Na ndio hivi anachokizungumza hata babake Harmonize hapa ni kwamba anaelewa kwamba waliomshika mkono Harmonize ni Diamond na Mama Diamond. Unaelewa tena, kama Mama Diamond asingetaka basi hata Diamond asingefanya. So unaweza kaelewa katika mafanikio ya Diamond siku zote mama yake yuko nyuma anamsupport, umeona?
Kwa hiyo ndio hivyo, wanastahili kushukuriwa kwa haya yote mema na makubwa ambayo wameyafanya, na ndio maana leo Harmonize ameweza kusimama sasa hivi ana Konde Gang, umeona ameoa, maisha yanaenda, and of course hata yeye mwenyewe ameanza kusaidia watu wengine. So unaweza kaona like chain imeanzia kwa Diamond na imekuwa inapitisha mafanikio kwa watu wengine, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.